Ni kipindi cha pili sasa kimekushaanza tayari. Kipindi cha pili magoli yamekushabadilishwa saizi, Nanyala wanatokea upande huu wa magharibi, wa mashariki kuelekea magharibi, na hawa Songwe wao wanatokea upande wa magharibi kuelekea mashariki. Mpira unapigwa pale mbele, kijana wa Nanyala anampa nambari 8, nambari 8 anampasia huyu kijana wa Nanyala nambari 15 mgongoni, lakini mpira unakuwa mwingi, sio rafiki, mpira umetoka. Tayari kuna wachezaji wameshatoka nje. Kwa upande wa Nanyala B, Timo Mwashirindi ametoka pamoja na Dennis Karuka naye ametoka, na hatimaye wameingia Stay Ngole na Ima Charak. Na wakati huo huo timu ya Songwe wao hawajafanya mabadiliko hata kidogo, wanacheza vile vile kama walivyo. Mpira anachukua huyu nambari 4 wa kutoka Songwe. Songwe nambari 4 mgongoni, anajaribu kupambana bado captain huyu. Mpira unachukuliwa hapa moja kwa moja hadi kwa kijana nambari 18 mgongoni. Nambari 4 anajaribu kuchukua ile mpira, anapiga fyongo pale. Fyongo ile inamkuta nambari 6 mgongoni ambaye ni kijana. Mpira unakwenda mbele pale. Mpira unakwenda pale, kijana anajaribu kupiga mbele kabisa huyu nambari 4 mgongoni, anampekea nambari 5 mgongoni, lakini mpira unakuwa sio rafiki, unarudi tena kwa nambari 3. Mpira anajaribu kupiga, jaribu pale mbele kwa mbele, lakini wapi, mpira unakuwa ni mdogo kwa golikipa, na unaka ule mpira na kupiga tena mbele. Mpira unakuja mbele huku, referee anasema ni faulo. Faulo. Nanyala wanapata faulo ile, peleka mbele kabisa hii. Go, go, Rafa alikuwa anajaribu pale lakini akashindwa mpira. Mpira mbele kabisa hapa, nambari 14 mgongoni wa Nanyala anajaribu pale, kutoka nao ule mpira, sogeza mbele, lakini mpira unakuwa umezuiwa pale. Jamaa anataka kuunguza kibanda pale, lakini anasema hapana, huwezi kunipita. Mpira unakuwa ni kona. Kona kuwekea timu ya Nanyala. Nambari 17 mgongoni kutoka Songwe Mtafutano anaenda kuipiga kona hile. Huyu ni Furaha Mwampamba. Furaha Mwampamba anaandaa mazingira ya kupiga ile kona. Piga ile kona pale, kuja mpira hapa mbele, lakini go! Ni goli. Jamani, ni goli lile. Furaha Mwampamba kapiga ule mpira, refari anasema hapana, arizidi yule. Kwa hiyo mpira unakuja moja kwa moja mbele huko. Kijana wa Nanyala anakwenda yule namba 15 mgongoni, lakini anazuiwa pale. Ila kule anakwenda mbele, namba 15 mgongoni anajaribu kupambana pale, anamkuta nambari 8 mgongoni. Nambari 8 mgongoni kijana wa Nanyala huyu anatoa pasi nzuri kule, lakini inakuwa sio rafiki kwake, inakuwa ni mwingi kuelekea kwa golikipa, na golikipa anamrushia pale captain wake nambari 4 mgongoni. Anauandaa ule mpira, piga mpira huku mbele kabisa, kwenda pale mpira nambari 5 mgongoni yule, kilikuwa ni kizaazaa kile. Kizaazaa huyu nambari 5 mgongoni wa Nanyala amekuwa ameudaka ule mpira.
Huyu kijana Alex Seremia kaudaka ule mpira na kusababishia faulo. Sio mbali sana, sio mbali sana na goli. Lolote linaweza katokea hapa, hasa kama mchezaji atakaopiga mpira ni wale ambao tunawaita huwa hawalali njaa. Sasa huyu kijana nambari 10 mgongoni ni Huluma Shipela najiandaa pale, lakini vile vile namuona nambari 8 mgongoni pale Ango Manyema. Sasa sijui nani anaupiga mpira, wala kwenda la, lakini golikipa anakuwa ameudaka ule mpira. Golikipa wa Nanyala Nico Mwamlima yuko vizuri sana, kapiga moja kwa moja mbele huku hadi kwa huyu nambari 5 mgongoni wa piga, anaweka gambani mpira ule. Nanyala golikipa anacheza cheza ule mpira kwake, inakuwa ni nyepesi ile, kaucheza ule mpira weka mbele moja kwa moja huku. Sogea pembeni, sogea kabisa pembeni. Kampira hapo nambari 17 pale, lakini anakuwa amezuiwa ule mpira. Tulikuwa tunajaribu kuongelea kuhusu wachezaji wa Nanyala waliweza kusababisha kizaazaa kikubwa pale ilipokuwa imepigwa kona, lakini referee alikuwa makini sana. Ile kona alikuwa ameona kabisa kuna mtu alikuwa amecheza mazambi na hatimaye ile goli halikuwa limehesabiwa kama goli. Sasa hata hapa tena ni faulo, watu wanaita vibuyu hivi. Kwa hiyo kuna vijana wamekutana hapa, mtu wa Songwe ameweka kibuyu kumfanyia huyu kijana wa kutoka Nanyala. Sasa wako wawili pale, nambari 5 mgongoni na nambari 4 ambaye ni captain, peleka mpira pale mbele. Nambari 5 kutoka Nanyala anajaribu kupiga dana dana, lakini anakuwa amekosa pale. Piga kali ile. Tamba panya huo. Tunaita mtamba panya. Golikipa ameudunda mara mbili mara tatu kapeleka mbele, lakini nambari 8 amejaribu kuzuia huyu wa kutoka Songwe. Mpira unakwenda mbele kule, nambari 3 anajaribu kufanya, lakini kasababisha mpira utoke nje. Mpira huu umetoka nje, referee anasema ni uelekee timu ya Nanyala. Kwa mpira ule ni goal kick. Goal kick hii inapigwa mbele moja kwa moja hapa. Mpira unakuja moja kwa moja hadi kwa mchezaji huyu nambari 5 mgongoni wa Nanyala, lakini nambari 3 anajaribu kupiga kichwa, alikuwa ni nambari 8 mgongoni. Ni faulo pale. Pale ni faulo. Acha tu nitaeleza.
Ndio maana nakusaidia namba.
Majina. Nambari 3 huyu, mpira huu umekuwa umetoka namna hii. Kwa kweli mpira ni wa kurushwa kuelekea timu ya Nanyala. Mpira unarushwa pale kuelekea nambari 7 mgongoni, kampa naye anajaribu kumpelekea moja kwa moja huku mbele kabisa, lakini mpira ni mwingi umekuwa umetoka. Mpira unarushwa na mchezaji huyu nambari 5 mgongoni wa Nanyala Alex Jeremia, naye karusha mpira huyo nambari 3 mgongoni, inaonekana kwamba ameshindwa kurusha, yani Vincent Haule, na hatimaye huyu nambari 2 mgongoni wa timu ya
Emmanuel Simbeye.
Emmanuel Simbeye anarusha mpira pale, mpira unakwenda pale mbele, lakini nambari 7 anajaribu kupiga kwa staili yake ile. Huyu nambari 5, nambari 4, mpira umetoka nje. Kwa kweli mpira umepoa kidogo, si sawa vile ninavyojua wachezaji wa timu zetu hizi wanavyokuwa na mikeke mikiki, lakini leo mpira kidogo umepoa, lakini mpira unakwenda. Nambari 8 mgongoni huyu wa Nanyala anajaribu kupiga chenga,
Ango Manyema.
anakuambia mpira huu ni faulo,
Ango Manyema.
ni faulo hii kuelekea timu ya Songwe. Songwe Mtafutano. Huyu kijana wa Nanyala anapiga pale mpira mbele kabisa hapa, unamkuta
Watano Abiudi.
Nanyala wako huko.
Ananya.
Hey, nambari 14 huyu wa timu namba 14 mgongoni, lakini mpira unakwenda pale, unakuwa la, goalkeeper amecheza pale. Ni hatari hiyo jamani, la. Mpira umetoka pale. Mpira toka, goalkeeper Nico Mwamlima amejitahidi kidogo. Nico Mwamlima amejaribu kucheza pale. Hiyo ndio mchezaji anavyotakiwa.
Ndio wale
Mchezaji wa goalkeeper anatakiwa acheze namna hiyo. Anajaribu kupiga mpira namna ile, unakuja moja kwa moja mbele huku, lakini nambari 8 kutoka Ango amejaribu kupiga chenga huyu.
banana. Ango Manyema.
Nambari 10 mgongoni huyu wa kutoka Songwe. Nambari 10 kutoka Songwe jamani, ni matata kidogo.
Huyu nani? Alu Huruma.
Aluni Huruma. Ba jamani, jamani. Pila refari anasema peta, tuendelee. Pila unakwenda pale mbele. Huyu ni nambari 16 mgongoni, nambari 18 mgongoni,
18 huyu Jose Mwakiosi
Joseph Jose Mwakios. Lakini golikipa ule mpira ameucheza vizuri sana. Mpira unakuwa ni mwingi, ni wa kurushwa. Mpira ni mwingi, ni wa kurushwa. Mchezaji nambari 15 mgongoni anaitwa Oscar Mwaka. Anachukua ule mpira, anaurusha kwenda kurusha kuelekea timu ya Songwe Mtafutano.
anaenda kurusha.
Hapana. Nambari 2 mgongoni huyu, nambari 2 mgongoni Emmanuel Simbeye wa Mshikamano anaurusha mpira ule.
Namba 2 Emmanuel Simbeye.
Mpira unakwenda mbele moja kwa moja kule kwa nambari 7 ya mgongoni Ipiana, lakini mpira anakuwa ameutoa ule.
Namba 7 Ipiana
Mpira anakuwa ameutoa.
anarusha nani?
Pana alifanya faulo huyo.
Banane anarusha.
Alikuwa amefanya faulo. Sasa nambari 8 mgongoni kutoka Nanyala, Rino anaupiga mpira huo. Piga mpira moja kwa moja, lakini mpira unakuwa umetoka huo. Mpira umetoka. Nambari 2 mgongoni anachukua ile mpira kwa ajili ya kurusha.
Namba 9. Namba 9. Huyo Simbeye.
Simbeye anachukua mpira ule, rusha kuelekea timu ya Nanyala. Mpira ule unarushwa vile kwenda moja kwa moja hadi kwa nambari 3 mgongoni ambaye anaitwa Vision.
Namba 3
Lakini mpira ule unachukua nambari 8 mgongoni Ango.
anapokea namba 8 Ango.
Ango anapeleka mpira mbele kule, lakini goalkeeper anakuwa ameshacheza ule mpira. Cheza ule mpira na goalkeeper. Nambari 7 mgongoni Abiud.
Chukua namba 7 huyo.
Na unakwenda moja kwa moja kwa nambari 18, lakini alishindwa kucheza vizuri ule mpira. Cheza huyu mchezaji kutoka Nanyala, toa pasi mbele kabisa kule kwa nambari 9 mgongoni. Nambari 9 mgongoni huyu ni Mwene Elias. Mpira ule ulikuwa ni mrefu, ulimshinda. Hapa kuna sub. Mchezaji nataka kuingia.
Cliff
Mchezaji anaingia huyu. Anatoka Cliff nambari
Cliff namba 3. Shionga.
Cliff Shonga anatoka, anaingia Peterson Mwatalala. Peterson Mwatalala.
Huyo.
Na Ima anatoka, anaingia na tatu
13 mgongoni.
anaingia
Jose Mwembe.
Jose Mwene, Joel Mwene Mwembe.
Joel Mwembe.
Joel Mwembe nambari 11 mgongoni. Mpira ulisimama kidogo kwa sababu kulikuwa na sabu inafanyika hapa. Hawa vijana wa Songwe wamefanya sabu ya wachezaji wawili kwa mpigo.
Namba 11 huyu.
Huyu namba 11 ambaye ameingia sasa hivi, huyu hapa anaitwa
Soni Majaliwa.
Hitson, lakini mpira unanyang'anywa pale na kijana namba 15 kutoka Nanyala. Nambari 15 anampasia huyu nambari 8 anajaribu pale, la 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 la. Golikipa kaudaka ule mpira. Haisi, ilikuwa ni hatari. Ndugu yangu, unaweza kusimulia kitu gani kilikuwa kinataka kutokea pale mbele?
Mimi naona kwamba ni yule mchezaji alikosa utulivu kidogo. Kwa ule mpira ukawa umemshinda. Endapo angekuwa na utulivu, inawezekana wangepata chochote pale.
Naam.
Wangepata chochote.
Sawa sawa. Sawa sawa. Huyo ni mtangazaji mwenzangu anayeitwa Pesa. Pesa Mbele huyo. Kwa kweli anatoa uchambuzi wa mpira wetu wa leo, lakini mpaka hivi sasa goli ni 1-0. Hawa vijana kutoka Songwe Mtafutano wamejipatia goli moja na Nanyala hawana chochote, ni sifuri tupu. Kwa mpira unasonga mbele kuelekea goli la Mtafutano. Goli la Mtafutano linatafutwa. Goli la Mtafutano linatafutwa.
Waliofanya sababu.
Goli la Mtafutano la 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 la. Golikipa kacheza pale jamani. Kacheza golikipa pale. Goli la Mtafutano linatafutwa jamani. Goli la Mtafutano linatafutwa. Ah, namna hiyo. Ndugu yangu Pesa, unasemaje kutokana na hichi kizaazaa?
Ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari. Ile kabisa inaonekana kwamba ilikuwa ni goli la wazi, lakini pale inaonekana wapinzani walijaribu kuzuia kidogo.
Walizuia
Walizuia kwao, wamejitahidi kwa upande wake.
hasa.
Wamejitahidi kuzuia goli la kurudisha.
Naam. Kama anavyozungumza.
Lakini wanaonekana wana uchu na goli hao leo.
Naam, vijana wa Nanyala wa kweli wanaonesha kabisa wanauchi wa goli na wanaweza kujipatia goli saa yoyote.
Alafu wangecheza kutoka mwanzo, inaonekana wangepata matokeo mazuri toka mwanzo, lakini sijajua ni kwa nini.
Naam.
Lakini hebu tusubiri tuone kinachotokea.
Lakini muda bado, muda bado. Mpaka sasa hivi dakika ni ya 10 na dakika 16 dakika na sekunde 43, lakini goli mpaka sasa hivi ni
Sasa kweli
1-0, ni kipindi cha pili. Huyu kijana wa Songwe Mtafutano nambari 11 mgongo, nambari 11 mgongoni,
Joel Mwembe 13
Pitsoni yupo stahili kama ile tulikuwa tunamuita nani yule alikuwa akichezea Yanga
Mwembe. Okay.
huyu, kama nani yule mchezaji alikuwa akichezea Yanga, Lunyamila.
Nani huyu nani? Lunyamila.
Lunyamila, Lunyamila hatari kweli kweli jamani.
Hatari kweli kweli kijana huyu.
Bwana alikuwa anajaribu kuwachezea pale, lakini nambari 3 mgongoni huyu kutoka Nanyala anaitwa Vision.
Halo, Mtanange hapa namba 3 huyu.
Vision anajaribu kwenda pale mbele, la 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 la, kacheza nje pale.
Tatizo utulivu, yani utulivu ni tatizo kubwa na inaonekana muda mrefu wa vijana wamekosa utulivu, lakini kwa wanakoelekea inaonekana kidogo wameanza kutulia.
Ni kona pale, utulivu tu utulivu Naam, hii ni kona hiyo, kona ball, nambari 8 mgongoni anaanzisha kona ile, unakwenda mpira pale mbele, lakini si kweli hawa watu leo kwa kweli kama unavyosema wamemenyana kikweli kweli. Nambari 3 mgongoni huyu kutoka Nanyala anacheza na nambari 11 ambaye nilisema nimefananisha na Lunyamila. Lunyamila huyu, lakini mpira ule unakuwa mzuri kabisa kwa huyu nambari 11 kutoka Songwe kule. Naam, inakwenda pale mpira, anakwenda pale, jaribu kupiga chenga hapo, chenga ya kwanza, ya pili, anampa nambari 11 mgongoni wa kutoka Songwe, lakini mpira unakuwa ni mwingi, unatoka nje. La, hapana, mpira hujatoka. Mpira hujatoka. La, kama nilivyozungumza awali kwamba kijana huyu anafanana na Lunyamila jinsi anavyocheza mpira. Ni hatari kwao Nanyala, wasipojiangalia huyu kijana anaweza akawachoma lingine tena. Naam, mpira bado unasonga mbele hapa. Songa mbele hapa. Kijana nambari 3 mgongoni huyu kutoka Nanyala anapiga mbili tatu, anapeleka mbele kabisa huko. Ah, mpira sio rafiki. Nambari 18 kutoka Joseph Mwakiosi anampa nambari 15 mgongoni.
Joseph Kios Mwakiosi.
Na yeye na goalkeeper, yeye na goalkeeper, lakini mpira ulikuwa ya goalkeeper kacheza pale jamani.
Safi kweli kweli ile.
Hey, bwana, naomba nisimulie namna gani yule nambari 13 mgongoni.
Nzuri. Eh bwana, ile ilikuwa nzuri. Yule kijana amejaribu kuokoa kwa nguvu zake zote, lakini ile ilikuwa ni goli ndugu mtangazaji.
Nambari 13 mgongoni John. Ilikuwa ni goli.
Ilikuwa goli kabisa. Katia hivi bwana, golikipa mzuri kwa kweli.
Goalkeeper kacheza.
Anaweza kupewa sifa kwa upande wake.
Kacheza, eh? Naam, mpira unachezwa mbele moja kwa moja huku namba 15 mgongoni na mpa nambari 8 mgongoni wa kutoka na mpira anakwenda nayo yule nambari 8 mgongoni anampasia
15. Hatari hatari 15 nani?
nambari 15 mgongoni huyu ni hatari.
Baraka
Baraka huyo.
Msialila.
Baraka Msiarila wakiwa na huyu namba 11 mgongoni Anaitwa Philipela.
Msialia.
Hawa bwana ni hatari, kama nilivyozungumza pale mwanzoni kwamba Pitson huyo anacheza mpira, lakini kuna kitu kinatokea hapa.
Huyu ni Pitson ndugu mtangazaji.
Refari anamuita mchezaji.
Tuangalie ni nini.
Refari anamuita mchezaji. Anasema maneno, maneno, maneno yamezidi. Mnapiga domo sana. Haya, goalkeeper.
Wanakataa pale.
Refari ameshika kitu gani kile kaka?
Kadi nyekundu.
Kadi nyekundu anapewa nani huyo? Hatujajua ni nani kati ya huyo nambari 5 mgongoni nini?
Huruma, huruma, huruma. Huruma. Huruma.
Huruma ndio aliyeleta vurugu kidogo.
Anajaribu kupewa kadi anaikataa.
Refari anaondoka na kadi, anamsogelea kule kule. Captain anamwambia, hebu ndugu yangu naomba simulia nini kilichotokea kutokea, maana mimi sikushuhudia pale.
Unajua tatizo hawa vijana wa Songwe A au
Wanaitwa Songo Mtafutano.
Songwe Mtafutano kidogo wameonyesha ushindani wapinzani dhidi ya wapinzani wao, na inaonekana kidogo kama ni fujo hivi.
Wanatafutwa hapa. Naam. Naam.
Na yule kijana aliyeweza kuleta fujo anapewa kadi nyekundu, anaikataa.
Refari ametoa kadi nyekundu. Wanakataa kadi nyekundu.
Anaikataa. Lakini ndugu mtangazaji, mimi sioni kama tatizo endapo kama, kwa sababu yule ndio anayeona mchezo na yule ni mwamuzi wa kila kitu.
Naam.
Kwa hiyo wakijaribu kuleta matatizo, hii mechi inaweza ikawa kidogo ikaleta shida. Kwa wao wangekubali kwa sababu kuna goli wameshapata. Sioni kama kuna tatizo. Ametoka.
Ndugu yangu, hapa tena kitu kinachotaka kutokea si rafiki kwa wote. Hayo ndiyo tunayoshuhudia hapa.
Hapa kuna vurugu kidogo ndugu mtazamaji, kumradhi. Tunaendelea kuangalia tukio zima toka mwanzo, toka pale lilipotokea refa kutaka kutoa kadi nyekundu. Inaonekana vijana wanaleta utata juu ya ile kadi, wanaona kama hawajatendewa haki juu ya ile kadi nyekundu. Ndugu mtangazaji mwenzangu, hii swala si rafiki na huu mpira kidogo ni mara ya kwanza kutokea toka hii mechi ianze, ndugu mtangazaji.
Naam. Kwa kawaida wanasema mechi hizi za mitaani hivi vitu ni vya kawaida tu, na tushukuru Mungu kwamba ngumi hazijatokea, lakini katika mipira hii ya mchangani tumeshuhudia mara nyingi watu sintofahamu zinatokea mara nyingi.
Ndio. Inaonekana refa aliyepita anajaribu kuleta utulivu kidogo.
Naam.
Japo sikumjua huyu refa ni nani, lakini inaonekana kidogo ameleta amani pale.
Mpaka sasa hivi ndugu yangu umeshashuhudia yule mchezaji aliyepewa kadi nyekundu katoka?
Wala sijamuona huyo mchezaji, na wala mpaka sasa hivi alikuwa ni Huruma. Sasa sijajua kama tayari ameshatoka au la. Ngoja tuendelee kuangalia
Ukihesabu pale ndani uwanjani wako wangapi hawa wenye t-shirt za blue?
kwa haraka haraka. Wako 11
Bado mpaka sasa hivi mchezaji hataki kutoka, kwa maana kadi nyekundu hii ni batili.
wanaleta lawama sana juu ya refa
Ndugu zangu watazamaji, nadhani mmeshuhudia wenyewe, haya ndiyo yanayotokea huku kwetu. Huku kwetu mchezo tumeuzoea, staili yetu ni hivi, na tushukuru Mungu kwamba mchezo huu hauna ngumi.
na vurugu haina,
Kwa sababu ulinzi upo na refari analindwa, makamisa wapo, basi tukio ndo kama hivyo, mchezaji anaambiwa atoke, hatoki.
na watu wanalalama kweli kweli.
Ndugu, hasa kimetokea kitu gani hapa?
Refa yupo kule, mchezaji yuko huku, anaambiwa ametukana, ametukana. Wangekuwa jirani wangesikilizana, tungejua kama ametukana kimya kimya.
Naam.
Sasa refa yuko mbali na mtu yuko mbali, amemtukaneje?
Naam. Kwa wewe mtazamaji unasemaje sasa kuhusiana na tukio lililotokea namna hiyo? Kwa wewe mtazamaji, wewe shabiki.
Tukio kama hilo halifai katika mpira.
Naam.
Huku kuna makamisa, inatakiwa waangalie wao, ndio tunachukua kama ndio image ya nje, kama ni sahihi si sahihi.
Kama ingelitokea wewe sasa ndio referee, ungeamua nini hapa?
Tupe sheria za ligi tujue kwamba bwana
Kama ana visa naye angemtafuta kumsogelea jirani, ili sasa ukiwa jirani aone tujue kama kweli
Naam.
kajilaumu mwenyewe.
ametukanwa.
Wewe unasemaje kutokana na tukio hili lilivyotokea?
Kuliko kuwa mbali.
Kajilaumu mwenyewe. Sasa kujilaumu kuna kadi nyekundu toka lini?
Na aliyejilaumu ni nani hapa?
Mchezaji kajilaumu, umekosaje goli, anamlaumu mwenzie. Sasa kuna kadi nyekundu ya nini?
Sasa wewe unamsemea nini huyo referee?
Refari amebeti yuko upande mmoja. Hatuwezi kukubali haya matokeo. Tunachoomba watupe sheria, mwongozo wa ligi ili tujue kwamba ukitukana, ukimsema mchezaji mwenzio kama amekosea ni red card, tujue. Watupe mwongozo wa ligi. Watupe sheria zao kwamba bwana ligi inaendeshwa kwa staili hii na sheria ni hiki. Ukifanya hivi kadi. Hatuwezi tukapewa hiyo kadi kizembe hivi.
Sasa kwa wewe kama mtazamaji na ni shabiki wa mpira unavyojua, kama ni kocha sawa, nishukuru kabisa kocha, wewe mpaka sasa hivi timu yako ndio iliyoshinda, si ndio?
Mimi ni kocha wa timu lakini
Imeshinda goli ngapi mpaka sasa?
moja.
Goli moja. Sasa unaongea, unamwambiaje? Unaweza, kwa nini wewe usiende moja kwa moja kwa kamisa kuongea?
Nimeenda kwa kamisa lakini sasa bado sipati maamuzi ambayo yanaeleweka. Kwa kamisa ndo nimekuja hapa lakini maamuzi bado nao hawatoi. Anakuja refari anaongea kabisa. Amejilaumu, amesema si neno fulani kwa mchezaji wake kukosa. Ndio ametoa kadi nyekundu. Angemtukana yeye ilikuwa sawa, hajatukanwa refa.
Asante sana.
Kinachofanya sheria, atupe sheria kwamba bwana yeye sheria ligi iko moja mbili. Ukimtukana mchezaji mwenzako mnaicheza timu moja, apewe kadi. Mimi ndo ninachotaka.
Wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Godfrey Mwansasu.
Godfrey Mwensosi, wewe ndio kocha wa hii timu.
Ndio.
Asante sana, asante sana. Ndugu yangu, kama mlivyoshuhudia, hili ni zengwe lililotokea hapo na mpira umesimama kwa muda na mpaka sasa hivi hatujui hatima ya huu mpira utaendelea vipi. Ndugu mtazamaji, mtangazaji mwenzangu, hebu naomba jaribu kueleza, najua wewe umeshaenda eneo kule na umeweza kupata kitu dondoo mbili tatu.
Ndio. Ni kweli kwa lulumati za waonaji wa mpira, achana mbali sasa na wachezaji, maana sasa wachezaji inaonekana wakiwa na tuhuma kubwa dhidi ya refa, na wachezaji wa upande wa pili wana tuhuma kubwa dhidi ya wachezaji wa upande wa pili. Inaonekana sasa hiyo ni vurugu. Sasa tukija kwa watu wa nje waliouona mpira, wanadai kwamba yule mchezaji alijaribu kutoa lugha mbaya juu ya wachezaji, ya mchezaji mwenzake, na hilo refa ameliona akajaribu kutoa kadi nyekundu kwa sababu ile tayari ni lugha chafu ambayo inamfanya mtu asiwe na experience kwenye mpira. Kwa hiyo yeye anayeanzisha vurugu inabidi akae nje ili wanaoweza kucheza mpira waendelee na mpira.
Wacheze.
Ndio.
Sawa sawa.
Kinacholeta shida
Naam.
umbali wa refa ulikuwa ni mbali, mchezaji alikuwa ni mbali. Kuna ule ushahidi wa kwamba nimeongea, umesikia, refa umejionea. Ninakuletea maneno bwana, hii ametukana au amenitukana, natoa kadi nyekundu bila inawezekana kweli mjomba kwenye mpira.
Hiyo
Mnaharibu tu mpira huu.
Ndugu mtazamaji, wewe ni shabiki wa timu gani katika hii?
Wala mimi hata mimi mtazamaji.
Wewe ni mtazamaji tu. Wewe ni mtazamaji tu. Lakini kwa wewe ulivyokuwa ukiendelea kufuatilia umtanange, je, ulisikia hayo matusi yakitokea mle ndani?
Sijasikia ila zaidi ya ukataliwa goli lapo walikaa kimya. Ingekuwa ni wakorofi kweli ingekataliwa, wamekaa kimya, ameendelea na mashindano.
ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji, hapo naongea moja kwa moja na mtangazaji wa pili kutoka Video Center Matola.
Naam.
Napenda kusapoti juu ya hili tukio. Refa na wachezaji ndio wanakaa kwenye mpira na wao ndio wanaoshuhudia matukio yote. Sasa hapo zaidi ya kumsikiliza, hatuwezi kusikiliza ushabiki wa watu, lazima tusikilize upande wa refa.
Sahihi. Refa naye ameenda kuambiwa. Yaani kuna cha kusikiliza, maana refa atakwambia nimeambiwa kwamba ametukana. Hajaona. Kuna tukio la kuona na kuambiwa. Ameenda mchezaji kwa sababu bwana wewe amenitukana tusi.
Amekimbia.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Joshua Boniface Mkanga.
Asante sana, asante sana. Jamani, tunajaribu kuchukua maoni kwa watazamaji mbalimbali, wachezaji na mashabiki na nini. Hebu ndugu yangu, habari za saizi kakaangu? Bwana wewe uko ukishuhudia mtanange huu, hebu naomba tueleze nini hasa kilichotokea uwanjani?
Mimi kama mwenyekiti mstaafu, au sio? Yaani mpira ni dakika 90.
Naam.
Mapungufu ya refari.
Naam.
Na tunaweza kuchanga hela za vitongoji tukacheza.
Tunayaacha alivyo, lakini pia kuna kanuni.
Mambo gani ya kijinga?
Ndio.
Refari akikosea, mpira ukiisha, tunaandika nini?
Maoni ya refari.
Ya mapungufu ya nani?
Sawa sawa. Kwa hiyo tatizo
Lakini sio kwamba refari akitoa kadi ya njano au nyekundu uigomee.
Hamna hiyo sifa. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu yangu. Naona sasa refari ameshashuhudia mpira unataka kuendelea. Kwa hiyo tuendelee uwanjani sasa. Tunashukuru sana.
Mpira uendelee.
Mpira uendelee.
Lakini mapungufu ya refari, mpira ukiisha tunaandika sisi.
Tunaandikwa
Lakini naye huyu hajui sheria. Ukishatoa kadi mchezaji anatoka, refa hatakiwi kuendelea kuchezesha mpira. Huyu naye hajui sheria. Wote washavunja sheria hapo.
wote wawili.
Wote wawili.
Nani na nani sasa? Aliyevunja Mechi zima.
Benchi zima. Yes.
Limevunja sheria.
Wewe ndio hujui.
Ukinipa mimi kadi nyekundu sasa hivi fanyaje?
Wewe hujui.
Ukinipa wewe kadi nyekundu ina msingi gani? Hamna msingi. Twende tu kwenye kanuni. Mimi wewe ndio referee. Umenipa mimi kadi nyekundu. Nilikuwa nifanyaje? Tuachane na msingi kwanza.
Sio sheria, sheria ni sheria, kumpa kadi nyekundu mtu amjilaumu goli ni sheria.
Ndio referee.
Hata Ulaya kuna ile dekoda. Refari anatoka nje.
Ndugu zangu, zengwe hili lilikuwa linaendelea kutokea, zengwe linaendelea kutokea, sasa limehamia nje. Ndugu yangu unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Napoleon Sambo, kichwa kigumu kwanza.
Naam. Ehe.
Huyu refa kwa upande mwingine mpumbavu.
Naam.
Wewe kwa ulivyomwona akili zake ziko sawa? Kwa wewe kama wewe kwanza.
Sisi, mimi na wewe ni mtazamaji, mimi naomba nikuulize wewe, ulishuhudia nini?
Ni mtazamaji. Yule refa wakampime akili zake.
Wewe umeshuhudia nini?
Nimeshuhudia nini? Amefanya ujinga uwanjani mule, tunaona macho.
Umeshuhudia?
Anaona wivu tumeshinda goli moja. Yule ameshaongwa pale. Kwa mimi ameshaisha hivyo.
Mtenge yule.
Mpumbavu yule.
Kabeti yule.
Kabeti.
Hayo ndiyo maoni ya mashabiki huku nje, na refari ametulia, mpira unaendelea pale, lakini anasema utaendelea mpira.
Mpumbavu huyo.
Mzee, habari za leo baba?
Salama tu baba yangu.
Baba unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses Mwakapenda.
Mzee Mwakapenda, uko uwanjani hapa, umeshuhudia uwanja, kitu kinachoendelea uwanjani.
Ndio.
Hasa kilichokukera wewe ni kitu gani?
Talii anasema ametoa mtu mle, amempa kadi nyekundu. Ndio inayoleta shida. Hawajaona tatizo ni nini amemtolea.
Kwa hiyo kwa maoni yako wewe unaona kwamba kosa ni kutoka kwa